As you know, this Friday ngoma mpya ya Alikiba inakwenda kutoka rasmi. Ngoma inaitwa Utanionea ambayo yuko na Harmonize, miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana kwenye ile A-list ya wasanii wakali kwa sasa hapa nchini Tanzania, the same to Alikiba. So inawakutanisha wasanii wawili ambao wako kwenye ile A-list ya wasanii wakali kwa sasa hapa nchini. Nani atamfunika mwenzake? Tusubiri tuone mambo yatakuwaje kwaje. Lakini mimi na imani itakuwa ngoma kali cause hawa watu wote ni wasanii wazuri kwenye uandishi, wanaandika sana, wana melody tamu, wana melody kali. Alikiba the same to Harmonize. So tusubiri hiyo Friday mambo yatakuwaje kwaje. Watu wengi wanaisubiri kwa hamu kubwa, lakini as normal as usual, kama unavyojua ukitangaza kitu tegemea ukosoaji mkubwa kutoka kwa hawa tunaowaita wachambuzi. Yaani nowadays ushambuliwi na wambea. Siku hizi tuna watu tunaita wachambuzi, kuna watu tunawaita wachambuzi. Ni watu ambao wana criticize sana. So kuna maoni yao ambayo wametoa. Wachambuzi wengi nimewasikia na nimesoma maandiko yao, wanauliza kwa nini Alikiba anafanya kazi na wasanii wakishatoka tu Wasafi, yeye anafanya nao kazi. Rayvanny alitoka Wasafi akafanya naye kazi. Mbosso Khan ametoka Wasafi amefanya naye kazi. Harmonize ametoka Wasafi amefanya naye kazi. Yaani kwa kifupi anafanya kazi na vijana wa Diamond wa zamani. Huenda hata Diamond pia akitoka Wasafi usishangae Alikiba akamvuta ili afanye naye kazi. So watu wengi wanajiuliza kwa nini wasanii wakitoka Wasafi Alikiba anawachukua anafanya nao kazi. Ila mimi nitakuja na majibu yako sasa. I mean maswali yako ambayo unajiuliza. Unajua Alikiba ni msanii mjanja sana. Sasa ni maoni yako kwangu mimi. Alikiba ni msanii mjanja na kukaa kwenye game kwa miaka zaidi ya 20, miongo zaidi ya miwili, hajabahatisha. Trust me. Kuna baadhi ya watu wanahisi pengine ni bahati, ila anajua strategies za kukaa au za kuendelea kukaa kwenye game kwenye nafasi yake ile ile. Kuna muda Alikiba nguvu zake zinaisha. Kuna muda kabisa anaona kabisa hapa nimekosa ushawishi. So nifanye nini ili nirejee au nirudi kwenye mstari? Ndio hiyo anawachukua wasanii ambao kidogo wana nguvu, anawashirikisha au anashirikiana nao, basi anarudi katika piki yake. So Alikiba ni mjanja, sio boya kama unavyodhani. Mfano kwa sasa miongoni mwa wasanii ambao wana ushawishi mkubwa hapa Tanzania ni Marioo as well as Mbosso pamoja na Harmonize. Kuna muda aliona kabisa upepo wake kama akamchukua Marioo ambaye alikuwa na ushawishi mkubwa, wakafanya ngoma ikalipuka. Nadhani nakumbuka vizuri. This time around ameona upepo wake kama una, ameshirikiana na Bien, ngoma imeenda, japo alishirikishwa, lakini ya kwake yeye akaona ngoja nimchukue Mbosso Khan ambaye kidogo sasa hivi ana ushawishi licha ya kutoka WCB. Amemchukua, ngoma imeenda. Amejaribu kuangalia angalia, amechungulia chungulia tena, akaona Harmonize ana ushawishi mkubwa. Amemchukua Harmonize, wana itoa hiyo Utanionea ambayo inatoka rasmi siku ya Ijumaa. Kwa unaweza kuona akili yake. Licha ya watu wanasema kwamba anachukua vijana ambao wanatoka WCB, ila hao wasanii ambao wanatoka WCB ndio kwa sasa wana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo lazima wachukue hao. Mfano Mbosso ana ushawishi mkubwa, Harmonize the same. Ndio maana amemweka kwenye ngoma yake mpya ambayo inakuja. Tusubiri hata Diamond akitoka, unaweza kushangaa akitoka Wasafi Diamond namaanisha. Unaweza kushangaa Alikiba akamkwapua akamshirikisha kwenye ngoma yake. Subiri tuone. By the way, ni jambo zuri wasanii kushirikiana kama hivi. So just get ready. Tusubirie collab hii itakapotoka itakuwa aina gani. Mimi na imani itafanya vizuri, so naitabiria makubwa sana. Ni Harmonize featuring Alikiba. Kumradhi, ni Alikiba featuring Harmonize. Mr. MIDDLA Middle Simba ndo majina yangu. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.